Berry, pengine Berry, mchezo ulikuwaje na umekuwa ni mtu ambaye katika safu ya ulinzi ni mtu ambaye una mchango mkubwa sana katika mchezo huu. Pengine tuambie mchezo ulikuwaje?
Sio siri kwamba mchezo ulikuwa mgumu, haukuwa mchezo mwepesi. Lakini sisi pia tuliingia katika mchezo tukiwa na mentality kwamba ni mchezo wetu wa mwisho ambao inabidi tumalize katika msimamo kabla hujaingia katika playoff. Kama mnavyojua tulikuwa katika nafasi vizuri, Stein nao ni timu nzuri pia, lakini tuliingia tukiwa na mentality kwamba tunataka tufanye kitu tuwape zawadi mashabiki wa Chang'ombe kwa mchezo huu. Kwa hiyo leo ile Chang'ombe ambayo inasikikaga miaka yote ndio imekuja kuonekana hapo uwanjani, na ndio maana tumeonyesha ubabe.
Watu wengi walikuwa wanadhani kwamba pengine Stein Warriors atajipigia na kuondoka kuchukua pointi zake. Pengine kile ambacho mmekiona uwanjani ni kile ambacho mlikuwa mnakifikiria before na kile ambacho mlikuwa mnakifanyia mazoezi.
Cha kwanza kama nilivyosema, sisi tactically tunaifahamu Stein, kama nilivyosema ni timu ambayo iko vizuri, imejiandaa. Lakini kama nilivyozungumza pia mara ya kwanza, Chang'ombe pia ni timu kubwa na kongwe sana. Mojawapo ya timu kongwe hapa Tanzania au Dar es Salaam kwa ujumla ni Chang'ombe Boys. Kwa hiyo ukiachana na hilo, nadhani leo uzoefu wetu tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeifanya, vile mentality ambayo tumeingia nayo kwenye game, kikubwa ni kwamba sisi tulionyesha kuwa tunautaka zaidi huu mchezo, na kwa sababu hiyo ndio maana tumeweza pia kuushinda huu mchezo.
Pengine mlikuwa bora wapi katika mchezo huu wa leo?
Leo kikubwa toka dakika ya kwanza tunaingia, tulichokubaliana ni kwamba defense lazima iwe ya kutosha. Na ndio maana kama ukiangalia score tofauti na zile score ambazo labda sisi tunafunga au Stein wanafunga kila saa, tumeishia kwenye 40 na kadhaa. Kwa hiyo game kwanza kabisa plan ilikuwa ni kuhakikisha kwanza tunacheza defense vizuri, hatufanyi makosa kwenye defense ili kusudi sisi pia tuweze kushika huu mchezo mwanzo mwisho. Na kwa plan ya mwalimu pia kutuelekeza vizuri kwenye defense na defense yetu pia kukaa kukumbushana, kila mtu kufanya majukumu yake, kila mchezaji amefanya kile kinachotakiwa kufanya, ingawa tulikuwa wachache kwenye benchi, na ndio maana leo tumeweza pia kushinda. Kwa hiyo defense imeshinda mchezo leo.
Pengine Beli, mchezo huu mlikamia kwa namna ambavyo mmecheza humu ndani, kwa sababu namna ambavyo mmecheza huu katika mchezo huu wa leo ni tofauti na mchezo yote ambayo mmecheza before.
Hapana, sisi hatujaingia kwenye mchezo kwa kukamia. Ukisema kukamia, lugha hiyo inakuwa sio sahihi. Kama nilivyokuambia, sisi tumeingia katika mchezo tukiwa na mentality kwamba tunataka tuwape zawadi wachezaji wetu wa Chang'ombe, sio kwamba tumekamia. Ni kawaida yetu kushinda, ndio maana sasa hivi tuko katika nafasi nzuri hata kuingia pia playoff. So kwa sababu hiyo usiseme kwamba Chang'ombe ni timu ambayo iliingia kwa kukamia, hapana, ila kwa sababu ya tuliutaka mchezo, tumeingia tuwape mazawadi ya zawadi wa mashabiki wetu, na ndio maana pia tukaingia kwa nguvu tukafanya vile vyote ambavyo vilikuwa na sahihi, na ndio maana pia tukaweza kuchukua mchezo. Yeah.
Pengine mnaweza mkaelekea katika quarter final, kipi cha kuzungumza, maandalizi yenu yako vipi katika hatua nyingine?
Okay, kikubwa mimi naomba tu niseme na niwaambie tu mashabiki na Watanzania kwa ujumla na watu wote wanaotazama na kutusikiliza kwamba kama Chang Boys pia tumejipanga msimu huu, na msimu huu pia malengo yetu ni kuifikisha timu sio kwenye quarter final tu peke yake, bali timu pia iweze kurudi kwenye RBA. Ni muda mrefu sana umepita, timu bado haijacheza RBA, na ndio maana sisi unaona pia hata na wakongwe hivi tumerudi, tuongeze nguvu ili kusudi kuhakikisha kuwa timu inapanda na kurudi katika zile enzi zake za utawala iliyokuwa nayo miaka kadhaa iliyo nyuma. So Chang'ombe Boys ni timu kubwa, na sasa hizi pia mpango ni kuirudisha sio tu kwenye quarter finals bali pia irudi katika ligi kuu na hata pia kwenda mbele zaidi ya hapo.
Mimi nikushukuru kwa.
Asante sana.
Asante sana.